Na mtazamaji wa East Africa pamoja na mambo mengine leo tupo na Maalim Sanka, wanamuita Mwalimu Emmanuel Sanka, na kubwa zaidi leo tutazungumzia kuhusu namna ambavyo shule yake inavyofanya vizuri hapa Kiteto.
Mwalimu Sanka, Emmanuel Sanka. Ndio.
Ni Kiteto tu au mpaka Manyara?
Mpaka Manyara kufanya vizuri kote.
Kote. Kote.
Kote. Hata kitaifa tuko nafasi nzuri.
Na tutazungumzia hilo na zaidi tu ni swala la namna gani ambavyo wamefanya leo vizuri kiasi ambacho wamelazimika kutoka huko walipotoka, wanazunguka katika mji wa Kiba kutaka kujua namna gani ambavyo angalau ni kuambia Watanzania kwamba nini ambacho kinaendelea hapa Kiteto. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho tunaambia kwamba wamefanya vizuri sana katika mtihani wa darasa la saba.
La saba.
Lakini kubwa zaidi, wewe unayetutazama hivi sasa ni vizuri ukaifahamu Lalakiri ni shule namna gani, inafanya nini, iko wapi na hali ya maendeleo yake kwa ujumla yakoje. Mwalimu, mambo vipi?
Asfa sasa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaendeleaje?
Na kio poa.
Amani, shwari kabisa.
Niko fresh kabisa.
Naam, utakuwa hapa nasi kwa dakika chache ambazo Mungu amekujalia, lakini pia tunatamani angalia screen.
Sasa.
Tunatamani kuona ama kusikia kutoka kwako Lalakiri ni shule namna gani, ilianzishwa lini na mpaka hivi tunavyozungumza hali ya ufaulu ikoje? Tunataka kusikia kutoka kwako. Tazama.
Asante. Lalakiri ni shule ya serikali ya kawaida kabisa ambapo ilianzishwa mwaka 2011 na hadi sasa ina miaka 13, na ndani ya miaka yote 13 shule hii inafanya vizuri kwa kushika wastani wa kuwa na wastani wa A, na inaendelea kufanya vizuri kiwilaya, hata kimkoa, hata kitaifa pia.
Tazama screen. Tazama kamera.
Na hivi sasa tuko hapa, tuko kwenye maandamano ya kushangilia na vijana wetu, tunafurahi baada ya shule kufanya vizuri kwenye mtihani wa taifa PSLE darasa la 7 mwaka 2024 kwa kupata wastani wa 276.9. Ni wastani mkubwa sana, ni wastani wa A. Kwa hiyo shule yetu iko kwenye ubora mkubwa sana kitaaluma.
Hivi shule ni ya namna gani? Shule ambayo ni ya kawaida kabisa au ni shule ambayo ni private? Kwa sababu tunajua shule zinazofanya vizuri ni shule za private, na wakati mwingine wanasema hivyo. Mimi sitaki kusema sana hilo. Hii shule ni ya namna gani? Ya serikali au ni ya watu binafsi?
Shule hii ni ya serikali kabisa ambayo iko Umasaini, inaandikisha wanafunzi wa darasa la awali, inaendeleza pale mpaka hivi wanavyohitimu, unaona wanafanya vizuri. Kwa ni shule ya kawaida kabisa inayoandikisha darasa la awali.
Siri ya mafanikio haya unayozungumza ni nini? Kwa sababu tunajua shule zina changamoto.
Siri ya mafanikio ya ufaulu wa shule ni mambo mengi sana, labda niyataje machache. Moja ni ushirikiano baina ya walimu kwa walimu, walimu kwa wanafunzi na jamii pia kwa ujumla. Lakini jambo la pili ni uwajibikaji. Jambo la tatu ni uwazi. Nikisema uwazi nafikiri unanielewa kwamba uongozi wa shule unashirikisha jamii, unashirikisha walimu, unashirikisha wanafunzi. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kwa kujitoa. Jambo la nne ambalo naweza kuzungumzia ni motisha. Tunajaribu kufanya motisha kwa walimu, kwa wanafunzi wakati wanaendelea kufanya kazi. Kama uongozi wa shule tunatambua wajibu wetu. Hiyo ni siri kubwa ya shule yetu.
Leo inaonekana huko hapa, unajisikiaje pale unaposikia shule inaendelea kufanya vizuri?
Kwa kweli naisikia furaha sana na amani moyoni sana tu, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana kutengeneza matokeo ya watoto wetu na watu wanatuzingatia. Nina amani sana kama kiongozi wa shule.
Lakini zaidi tu ni kwamba tunaamini wakati mwingine changamoto za hapa na pale hazikosekani. Sasa ni zipi ambazo pale shuleni wakati mwingine ungetamani serikali iboost kidogo ili muweze kuendelea kufanya vizuri?
Changamoto ziko nyingi, lakini sisi tumejifunza kwa jambo moja kwamba changamoto ni sehemu ya maisha na inaendelea kutujenga. Kwa hiyo huwa tunavumilia ili kusudi tuwasiwaze changamoto, sisi tuwaze zaidi upande wa mambo mazuri. Changamoto tunachukulia kama sehemu ya maisha.
Serikali kwetu tunaishukuru, inaleta fedha kwa ajili ya wanafunzi wa bweni, lakini pia maji hawaleti. Inabidi maji tutafute wenyewe. Sasa hiyo ni changamoto kubwa.
Ore taata nchi enkisuma nataanya enjung'o oonkera ekuna olong'i. Mekure etii enapa jung'o.
Wafugaji sasa hivi wameshajua msingi ya shule na kujua kwamba sasa hivi tulikuwa tunawaza watoto wakiwa wadogo, lakini sasa hivi tumeona kwamba haifai tena mambo hayo.
Aibok olayioni lai peelo airrita nkishu. Maing'uraki nkera enkisuma.